Mtazamaji wa Global TV, leo tuko mitaa ya Kurasini ambapo leo tumekuja kuwatembelea au kuja kwenye kijiwe cha madereva bodaboda. Hii ni baada ya wao kunipigia simu na kuomba msaada na kunipa taarifa ya ndugu yao ambaye amefariki katika hospitali na wanahitaji msaada kwa ajili ya kuweza kupata mwili wa marehemu. Ndugu yao huyu alifariki tarehe 31 mwezi wa 10, lakini mpaka leo hii mwezi wa 11 na leo ni tarehe 16 bado mwili hawajaupata. Historia vizuri tutakuja kuzungumza na dereva mwenzie ambao wanapaki wote hapa kwenye vijiwe kwa ajili ya kufahamu kilitokea nini mpaka sasa hivi kinaendelea nini. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja, ninaye Evans pamoja na Masai na hii ni Global TV. Mambo vipi?
Poa dada.
Poleni kwanza kwa matatizo.
Asante sana.
Sawa, unaweza kujitambulisha majina yako alafu ukatupa historia kidogo ya marehemu.
Ndio, kwa jina naitwa Mkubwa Saidi, napatikana maeneo ya Kurasini, kata ya Minazini. Kijiwe kinaitwa Masai Club ya zamani. Ni dereva mwenzetu amepata ajali, tarehe kidogo nimeisahau hapo nyuma, lakini tukawa tukamuuguza kidogo kidogo, Mungu akajalia. Kwa bahati mbaya nzuri Mungu akampenda zaidi, kama amefariki. Amefariki tarehe 31 na tumejaribu kufuatilia, tukaambiwa tunadaiwa milioni 3 laki
Milioni 2. Mwanzo mliambiwa milioni 3.
Tulikuwa tunadaiwa milioni 3, tukapunguza, ilikuwa milioni 3.
Oh. Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo tukapunguza deni ikafika Ilikuwa milioni 3 kama na point hivi, tukapunguza tukawa tumetoa laki 6, yani jumla.
Deni ilikuwa bei gani?
Tumetoa laki 6 ile, tukaambiwa kwamba tufuate utaratibu tunaweza tukapewa mwili, lakini tukafuata utaratibu. Tulipofanikisha hilo tukaambiwa bana, hii hela haitoshi, mtakuwa mkatafute tena document nyingine. Tukatafuta zile document wanazotaka wao, ikawa tumezipata, lakini mwisho wa siku akasema bana, mkuu ameikataa, kwa hiyo mkatafute pesa asilimia ambayo ni asilimia 75 muweze kukamilisha hilo. Na hapo wenyewe ni upande mwingine, na mpaka sasa hivi ni tarehe 16 tangu amefariki tarehe 31 mpaka leo tarehe 16, na akiendelea kukaa bado na deni linazidi kuwa kubwa. Sisi kwa tunaomba msaada, mwenye kulisikia hili, mwenye kuguswa hili, kwa Tanzania wote muweze kutusapoti, mtusaidie dereva mwenzetu, bodaboda mwenzetu, tunahitaji mtusaidie kwa hilo.
Sawa, umesema kwamba deni lilikuwa ni milioni 3 na mkapunguza laki 6. Ambao mtoe asilimia 75 ambayo ni shilingi ngapi mliambiwa?
Kwa ni asilimia 75 ambapo katika hilo deni ambapo limebaki ni milioni 2 laki 3 kama 92,000 hivi ambapo ndio limebaki. Kwa hiyo katika hela hiyo hapo ndo ambapo sisi tulitoa kabisa katika hiyo milioni, ilikuwa milioni 2 laki 5 92 elfu, wakasema tupunguze, tukatoa laki 2. Wakasema tufuate utaratibu, ndio tukafikia hapo. Sisi uwezo wetu tulikuwa tumechanga hicho, na sisi ni majamaa tu kama madereva wenzetu tumejitolea, lakini tumekwama hapo.
Yeye dereva bodaboda ni mkazi wa wapi na ndugu zake, familia yake iko wapi?
Kwa ndugu zake kwa kweli sisi hatuwafahamu. Sisi tunayemjua tu ni mwanamke wake alikuwa anaishi naye, na mwanamke wake tunamuuliza anasema ndugu hawajui, lakini kuhusika anapotokea yule ni mtu wa Kigoma.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sylvester John.
Alifariki, alipata ajali wapi?
Alikuwa anatoka Kigamboni.
Anatokea Kigamboni.
Watu
Na anaishi wapi? Alikuwa anaishi wapi marehemu?
Alikuwa anaishi Misheni.
Mpaka sasa hivi mmejaribu kutafuta ndugu labda familia yake?
Tumejaribu kutafuta lakini hatukupata, ila tulikuwa tunahitaji support kwa sababu serikali ina mkono mrefu, inaweza katusapoti hili au kawajua ndugu zake, pia yote ni heri. Ila sisi tumejitokeza kama rafiki zake, kama majirani na ndugu tuliokuwepo karibu naye, kwa sababu tumefanya naye kazi kwa muda mrefu, ili tuweze kumstiri ndugu yetu. Unajua akistiriwa, akizikwa na jamii ni raha zaidi kuliko ni kuzikwa na manispaa. Hilo kwa tumeomba hilo kwa sababu tumstiri sisi, kwa sababu ni rafiki yetu ambaye tumekaa naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaomba msaada hilo.
Mmekaa naye hapa kwa muda gani?
Miaka karibuni 20 imefika.
Kwenye hichi kijiwe.
Yeah.
Na mmekaa naye kwenye hichi kijiwe kwa takriban miaka 20 na familia yake hamuifahamu?
Hatuifahamu kwa sababu hata mimi hapa yenyewe ndugu zangu, mimi mwenyewe ni mkazi wa Pemba huko, lakini hawapajui hata nyumbani hapa. Umeona, na huyo huyu kwao ni Kigoma huko. Hatujapata sisi ndugu hata mmoja mpaka sasa.
Hata siku moja labda hajawahi hata kuambieni mama yangu anakaa wapi, baba yangu anakaa wapi, ndugu zangu wengine wanakaa wapi?
Hapana, sana sana tu wanasema bwana mimi ni mtu wa Kigoma, basi ni hivyo.
Sawa baba, tuzungumze kidogo hapa.
Amesema marehemu anaitwa Sylvester na alikuwa ni dereva wa kijiwe hiki. Unamfahamu Sylvester?
Ndio namfahamu. Namfahamu kama dereva tu kwa sababu mimi nafanya kazi maeneo haya. Na yeye alikuwa ni jirani yangu ambaye anafanya kazi kwa sababu anakuwa anapaki usiku mchana. Kwa hiyo namfahamu kwa hivyo tu kama ni Sylvester. Na mimi ndo wa kwanza kumuona baada ya kupata umauti kwa sababu nilimkuta amegongwa barabarani darajani, ikawa mimi nilikuwa natembea usiku saa 8. Kwa hiyo nikamkuta pale amegongwa usiku, mimi ndo nikatoa msaada kutoa hela kuingiza kwenye bajaji akapelekwa hospitali.
Kwa hiyo pale alipokuwa amegongwa umauti ulimfikia hospitali au pale pale alipokuwa amegongwa?
Ulimkuta hospitali sababu pale alikuwa mzima.
Hospitali alikaa muda gani?
Hospitali mimi kwa sababu ni rafiki ambaye tuko jirani, lakini sikufuatilia hospitali, lakini toka aende sasa hivi nafika zaidi ya siku 15 na labda au siku inafika karibu siku 25 au mwezi mzima, kwa sababu toka pata ile ajali. Ila alivyokufa ndo kama siku 15 au 20 sasa hivi.
Poleni sana. Ombi lenu hasa ni nini?
Sio mbele tu bana kule hospitali, kwa sababu mimi sikuenda hospitali. Lakini wale waliokwenda hospitali kunatakiwa pesa ya kulipa, ili kuna matibabu ambayo alikuwa ameyafanya, kwa hiyo inahitajika pesa ili aweze ile ilipo ile ambayo alikuwa ameitumia ikiwa iko hai. Kwa hiyo uwezo wa kupata pesa ile kama hapa kijiweni tu wa vijana wameshindwa kupata. Kwa hiyo wanahitaji wamzike ndugu yao, lakini uwezo wa fedha wao ni mdogo. Kwa hiyo ndo wakajitahidi kujaribu kuomba mchango ule walipatika kupeleka mara 200,000 tu ndio wakaamua kupeleka huko hospitali. Lakini hivyo haitoshi. Kwa hiyo tulichokiona sisi kwamba tuombe kama nyinyi hapo ambao watangazaji, labda utuombee serikalini, labda waweze kupata watu kutusaidia, labda kutusaidia kulipa tukapata kijana mwenzetu tukamzika.
Sawa, haya, ombi lako kwa serikali. Sasa ndio nakupa nafasi ya kutoa ombi lako kwa serikali, Wizara ya Afya pamoja na mama.
Ombi letu bana, atusaidie tu. Atusaidie tu sisi tumpate kijana tuweze kumzika, kwa sababu uwezo wa fedha hatuna.
Pole sana babangu. Pole sana.
Asante.
Taarifa hii kama nilivyowaambia ni taarifa ya dereva bodaboda aliyepata ajali mpaka sasa hivi wanasema takriban ni mwezi mzima, amekaa siku 15 hospitali na siku 15 yuko mochwari, na gharama za ambazo wanadaiwa hospitali ni 2,392,000, lakini mwanzo ilikuwa ni 2,592,000. Kwa hiyo wamefanikisha kulipa shilingi 200,000 na deni ambalo lililopo hospitali ni 2,362,000 ili waweze kupewa mwili wa marehemu na kuweza kuzikwa. Mama, pole sana.
Asante sana mama.
Dereva bodaboda huyu aliyefariki Sylvester unamfahamu?
Namfahamu vizuri sana, ni kijana wa hapa kijiweni na alikuwa na taratibu za kusaidia kila mtu. Sisi alikuwa kama mteja, mimi nilikuwa kama mteja wake, napeleka sehemu mbalimbali. Lakini ndio hivyo, tushakutwa na majonzi mpaka kipindi hiki. Tunachoomba, tunamwomba mama yetu mpendwa, Mama Samia, kama ataweza kuinterview kwenye hili swala ili vijana waweze kuchukua mwili wa ndugu yao, waweze kumstiri, apumzike mahali pema. Mambo mengine tutaweza kuclear kidogo kidogo. Hatuwezi kusema tutamaliza yote kwa wakati mmoja, lakini kupitia media hii watu watakuwa wanasikia, wenye uwezo wa kusaidia basi waguswe kwenye mioyo yao waweze kumsaidia kijana wetu. Mama tunamuomba kwa heshima na taadhima, mama yetu mpendwa, Mama Samia, tusikilize watu wa Kurasini, aweze kufanya hili kwa ajili ya kijana wetu. Ni hayo tu mama, tunaomba.
Poleni sana.
Asante sana.
Poleni sana.
Nashukuru mama.
Hayo ndiyo maoni ya wakazi ambao wanaishi kwenye kijiwe hiki wakiendelea kuiomba serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri kutokea Wizara ya Afya waweze kuingilia kati na kuweza kuruhusu mwili huu uweze kuchukuliwa na marafiki ambao walizoea walikuwa wakifanya naye kazi hapa na kwenda kumpumzisha. Toka amefariki marehemu ni takriban siku 15 mpaka siku 16 mpaka leo hii bado wakiendelea kupambana Na wameonyesha uwezo wao walivyopambana mpaka kuweza kulipa 200,000, lakini deni bado ni kubwa. Pesa iliyobakiwa ni 2,392,000, na ukijumlisha 30 30 kwa siku 16 ni karibia 450,000. Hizi ni pesa ambazo anadaiwa mochwari. Sisi Global TV kupitia kipindi cha Mapito tunaomba wadau ambao wataona interview hii, tunaomba wale ambao wataguswa kupitia interview hii ili waweze kuchangia pesa hii ili waweze kupata mwili wa marehemu. Namba za kuchangia
0689 80 99 88 na ni 0713 29 11 24.
Jina linatokea nani?
Mkubwa Saidi Hamadi.
Jina linatokea nani?
Mkubwa Saidi Hamadi.
Namba yako irudie tena.
0689 Airtel 80 99 88. Ya Tigo ni 0713 29 11 24.
Namba zimetajwa hapo kwa yeyote ambaye ataguswa kwa ajili ya kuchangia pesa hii shilingi 2,392,000 ili waweze kupata mwili wa marehemu Sylvester na kwenda kuupumzisha katika nyumba yake ya milele. Namba ndio hizo hapo. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja, ninaye Evans pamoja na Masai kutoka Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.